Mkurugenzi, my man, Mkurugenzi Minisodes. Na kabla sijaingia kwa hekaya leo, kama K lazima tupige super shout out to our super customer of the day. Na hii raundi inakimbia kwa none other than Irene Mwinzi. Wewe wapi shangwe, makofi, nderemo, vigelegele. Hey, hiyo wiki mumenikimbiza nyinyi wadau. Hey, na mko rada. Imepitisha ile namba, so mnafaa kuweka sweatsuit mzima hapo. Msijifanye hamjaona. Napenda. Shukran sana wadau, na kwa anyone else mwenye aliingia kwa hiyo site akaokota 1212. God bless sana man. Tunataka tupange mikakati hapa haraka faster, tuingie mahali machambers machambers, turudi na mali safi zaidi. Hii mwaka lazima naye mpige look. Look is constant. Sasa wadau. Very nice. Okay. Hii ya leo hata sitaki niwapotezee wakati sana, nataka ninyoroshe tekengori. Hii ilikuwa tu reminder ya kuwakumbusha ya kwamba kama kuna mahali unafaa unakuwa very careful, ni mahali kuna watu wawili wako in love. Unaona watu wawili wakiwa in love, ukiwa hapo nje, we kuwa tu rada juu anytime unaweza jipata ukiangukiwa tu na miti. Yaani mapenzi inafanyaga watu wanaanza kukua sijui aje. Now, kaka yetu hapa ako fourth year. Amerudi tu kutoka kwa ile internship ya third year. Sasa amemaliza hiyo atacho, amerudi sasa apige mwaka ya mwisho. Hii mwaka ya mwisho zimemuonyesha, aha, kwani nalala ndani ya shule bana, kwani mimi ni dawati? Sinafaa ni kuwe nimeshika hata ka room mahali huko nje. Niweke woofer yangu safi na mattress. Hizo ndio vitu tu comrade anajalingi. Woofer na mattress. Bas, kuna kitu ingine? Una need vitu zingine za nini? Kuna wasichana kwanza wana overdo ati uko na mpaka dispenser. Na wewe ni comrade. Dispenser. Comrade bana, hufai hata kujua vile utaamka kesho. Like, hey, you're pushing it guys. So akauliza mabeshte wake hapo, hey, wadau nyinyi mmekuwa mkiishiishi nje. Hey, makeja mnatoa wapi? Beshte moja hapo akamuuliza chief. Kwani miudu? Si uache tu nikutafutie keja haraka faster mbio mbio nikujenge. Akaambiwa sawa, nitafutie keja bana. Before iseme iende sana nataka kuwa nimeingia kule. So jamaa akaingia ndani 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 huko magrao grao nini, before long akamrushia ujumbe akamwambia, Buda, hey, mali safi nimepata. How much? 7,000. Hey, utakuwa na, hey, utapenda. Jamaa akatuma 7K. Kap, iende ishughulikie hapo. I think actually 14 juu ni rent na depo. Piga 14,000 yake safi sana. Kaambiwa sasa ka standby, kesho ni kuokota virago tuingie pale bas maisha hii nini. Alafu the beauty about hii keja ndio juu yenyewe wewe umeangukia. Kama si mimi hata sijui ungekuwa unaishi aje. Hii keja ni fully furnished. Fully furnished, haununui kitu. Wewe unakuja tu na nguo peke yake. Jamaa akajua kwisha jackpot. Fully furnished, 7,000 rent. Nimependa. Hii good. The following day jamaa amepanga virago sawasawa nini, amevuta suitcase zake safi, anaelekea pale. Jamaa akamchukua akampeleka kwa maskan. Lo and behold, hakuna nyumba ya fully furnished. Huyu mtu alimpeleka kwake. Kamwambia sasa, buda, nimeona sasa naishigi hapa peke yangu. Wewe unataka kwenda kurent keja ingine place ingine, si tuishi tu. Tuishi tu, tukue tuna split hii rent nini. So hiyo 14 nimekupatia rent na deposit. Si ni rent na deposit. We tuishi, usikuwe na wasiwasi. Jamaa akaona okay, huyu gasi ameniingiza lakini ni 2 bedroom hii hao yake. So si mbaya. Yeye ata lala side yake, mimi nilale kwa bedroom yangu, sito tu ndio tunakutania na jikoni. Hiyo iko sawa. Si akaingia. Oi, kwani siku iliisha? Anaona gadhe, anasukuma suitcase akiingia. Master, kumbe yani ni fully furnished ukweli. Anashindwa, we ngoja. We, kwani tuko wangapi kwa hii nyumba? Nimekanja huyu jamaa rent akaniambia ni fully furnished na ni ukweli. Akona mpaka TV nini? Hapa ndio naingia. Room yangu ni gani? Akaambiwa ngoja ngoja. Pia wewe umelipa mse? Hapana. We, buda, huwezi kuwa unachukua pesa ya kila mtu hapa unakuja kutuleta hapa. No, hiyo fanyaje? We jua ile room nimeingiza suitcase, hiyo room ni yangu. Wewe ukiamua kuleta watu, mtu alale juu ya stove, I don't care. Me as long as ile keja yangu, room yangu, mtu asiguze. Akaambiwa, una panic bure. Hakuna mtu, we, usijali, boy wangu huyu atatafuta mahali hapa tu ajiwekelea alale. Sawa. So now kwa hii keja wako watu wangapi? Watatu.
Wangwana, nikikuambia walibaki watatu nitakuwa na kudanganya. Before long wanne alikuwa ndani. But sheria ni ile ile. Wewe hata ulete watu 50, mimi room yangu haiguzwi. Sawa. Sasa wacha maisha isukumwe na hawa watu. Kama kuna kitu iligongwa na hawa wanaume wanne ni sherehe. Hiyo fourth year hata sidhani waliingia darasa. Hawa watu walipiga sherehe. Hiyo mwaka ilikuwa hatari. Somewhere huko towards the end of the year. Ah, no. Huko towards the end. Jamaa akaongeza dem. Sasa huyu mwenye anapeana keja all willy nilly akaleta dem yake. Sasa wako watano kwa hii hao. Dem akaletwa, anaishi tu nao, wakifanya mambo zao, wako hapo, kila mtu wako, yani yenyewe maisha ya college. So as hao watu wanaendelea na maisha, huyu boy wetu hapa kuna vitu anaanza kunotice. Huyu jamaa na huyu dem yake, kwani form yao ni gani jo? One moment mazee wanapendana mpaka tunapigwa exile, yani na ni ile exile amuambiwi. Ni ile exile tu wewe ulikuwa tu katikati ya kukoroga mayai kidogo kidogo, kuna mtu anakoroga mayai unashindwa, sasa wacha tu nikulie mbele juu sasa tutashinda kazi moja nje. Ni noma hapa ndani, hauambiwi, unastukia tu. Sasa after hiyo mapenzi yote, after kama siku moja mbili, watu ambao walikuwa hapa they can't let go of each other. Sasa wanatandikana mangumi za kimataifa, vita hatari. Yani wana fight inakuwa ni kama yani ni mwizi yako ndani ya nyumba. Alafu after 2 hours ndio hao inseparable. Yani sasa boy alikuwa anashindwa, hao watu wanaishi aje? Hii ni maisha gani mazee? But unaona asha commit, ashaingia hii keja, hawezi toka. So akaamua, you know what? Mi wakianza mambo zao, mi naingia tu kwa bedroom yangu najifungia na maisha inaendelea. Siku moja mazee wamepanga sherehe fulani hapo, wametoka kama maboys wameenda. Wakiwa kwa hiyo sherehe, huyu jamaa mwenye huyu mdem anaambia hawa the rest of the boys, hey, mazee chekini nyinyi mkirudi pale mtaa mtaniacha hapa. Mbona tunakuacha? Kuna mali safi jo wako hapa hivi. Wacha nione kama tunaweza ongea mbili tatu. Mbili tatu na mtu wako ako kwa nyumba. Sasa huko tukiingia bila wewe tutasema nini? Nyi msijali, nyi semeni tu nilibaki mashughuli shughuli hapa na pale nini nini. Hizo si vitu hata atawauliza. Wacha mimi nifanikishe hii yenye iko hapa. So maboys wanatoka wanaishia mtaa. Huko mtaa of course mresh huko anauliza, na kwani mtu wa mii hamjarudi naye? Wanadai amebaki mashughuli shughuli, hata si hatujui ni mashughuli gani but amebaki baki. Of course wasichana si wajinga. Ana kama anagundua, huyu mtu wangu ako na mtu huko nje. So kwanza first order of business mnajua tu ni vita hapo. Wanatandikana hapo wrestling nyingine ya kimataifa. Then after hapo dem akaanza kumtishia. Akamwambia acha nikwambie wewe, mi utanikula kichwa. Mi nataka kujimalizia hapa hapa. Hapa hapa ndio nitajimalizia mimi. Usifikirie nitakaa hapa hai ningoje unifanyie kile una. No, not me. Jamaa akamwambia sasa mtu yangu wewe kile tu unataka kudu we do. Juu sasa kwani tutaishi hivi? Wangwana wanaume wamekaa tu wanacheza PS kwa TV. All of a sudden msichana anaamka anaingia sijui wapi, anarudi, ananyamaza kwa kona ya kiti pale, haongeleshi mtu. PS imeshika hapa, imeshika, imeshika. One guy anaturn kuangalia, ile kona yetu pale imenyamaza sana, kuna mtu wetu ako sawa. Wanapata msichana anajikatakata wrist huku, damu inamwagika kama ghasia. Jamaa anapiga nduru hapo akiwa PS, anarusha kila kitu, wanakimbia huko, wanashika mdem, wanamnyang'anya kisu, wanafunga hiyo mkono na nini bandage, wanahakikisha hiyo bleeding imewacha. Manze wanawakalisha chini, wanawaambia wacheni hii upuzi yenu bana. Hiyo sasa hii ni nini jo? Hii mchezo mchezo hii utaenda wewe. Alafu sasa itakuwaje? Dem akasema uongo mbaya. Huyu boy wenu ananibebaga upuzi sana. Na mimi sitakubali kubeba ufala hapa. Nakwambia mtatii. Mimi as long as niko kwa hii nyumba, hivi mtafuata line, mtashika adabu. So maboys sasa washaanza kufeel haya hapana. Wewe sasa na udem yako, najua nyinyi ndio wenye hii keja but hapana.
Hapana. Hapa sasa hata naona after hii mwezi imeisha bana, itabidi sisi tutoke tu tutafute namna ingine. Wanakaa after 2 days wote wawili wanakuja mpaka wanakalisha maboys chini, akipoleni tuliwafanya mbaya. Oh my gosh, aki babe, what was that? But msijali, we are changed. Hautawahi sikia ngori tena kama hiyo, tumelearn. Wase wanaamua okay, watu wetu wamesha learn, iko sawa. Hiyo mwezi mwisho hawatoki, wanalipa rent ya hiyo mwezi ingine. Wakishalipa tu rent hivi, hawa wanaanza kuumana shingo tena. Unashindwa, hii what the hell? Ni nini? Wanapigana vita hatari. Lakini kuna wasichana wako hii pande ya Rift Valley, sielewi by the way mna operate aje. Juu msichana anatandikwa vita hatari. Akishapona tu hivi, kesho anafulia kila mtu kwa hiyo nyumba jeans. Kwani mnalelewa aje? Wanaume wanatoka shughuli zao wanapata jeans zao zinamwaga tu maji kwa kamba. We kwa nini umetufulia wewe? Hapana, sasa siwezi kaa hapa na nguo zenyu ni chafu. Na chali yako anajua umetufulia. Of course, haitafanya uumwe shingo ta. Hapana. Mimi jeans zangu usiwahi guza, wachana nazo. Juu najua hiyo tu hiyo itakuwa reason kesho mtu bana ameumwa masikio. Hapana. Hiyo wacha. Ha. Kijana si ya mambo zake hawachi. Oh, kuna wasichana wengine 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 nini nini. Dema kakama akamwambia, na wewe nimeshinda nikikwambia sana history ya wasichana na usikii. Wanaume wako hapa tu ndani wanasikia, wanajua oh no. Anytime ikianza na huyu jamaa anakuwaga kisirani, ataanza kuleta noma. Anatuweka position mbaya. Sasa tunashinda hapa tukiseparate separate watu, ni upuzi. Dema akapiga kelele hapo kidogo, makofi zikaanza kutembea, makofi zinatembea, wanaume wanakama wanajaribu kuwa separate nini nini, wakaseparate, wakatolewanishwa hivi. Then dem akakama akasema, unajua nini, ni sawa, baki na hii maisha yako, hata siidai. I'm done. Akaingia bedroom akajifungia. Ba! Ama boy wengine wako na wasiwasi deadly. Wanaambia chali yake, we, si uingie hiyo bedroom bana, uende ubembeleze huo mtu bana. Saa amejifungia huko, hatujui form zake akiwa huko ndani, na we unajua mtu wako ni type gani. Au ule jamaa ashairusha mkono anadai hapana. Atatulia. Kwani hamjui hizi ma antics zake? Atatulia, we wacheni kukua hivyo. Maboy wanasikia hapana. Hawana amani. Mmoja aliamka mazee akaenda akapiga mlango teke mbaya. Pap, akaivunja. Manze kuvunja, wanapata dem amejianika na leso. Wanashindwa, Jesus Christ. Tutashinda hivi? Ni kung'ang'ana kutoa mtu kwa leso mazee. Alikuwa ashaanza kuenda kabisa. Wakamtoa kwa leso hapo nini nini, wakamweka chini, ni ma CPR, ma CPR. I think walijam mpaka mmoja akatandika huyo jamaa kofi deadly, akamwambia wazee, hii kazi yenu hatutashinda tukifanya. By the way, kwendeni huko. So wakamnini, dem akaamka, wakamkimbiza hosi, akaenda akaangaliwa, at least madaktari wakasema mambo yake iko sawa. Ama boy wakaapa wakasema nama nama nama, I swear next month itukute kwa hii keja. Tuiteni kumbafu. I swear tena. Hapa hatukai. Hii mwezi ikisha hivi out tumeenda. Wangwana hata wiki haikuisha. Maboys wametulia tu pale. Ule dem after hii kisanga alitolewa akaenda. I think hata wazazi walimchukua or something. Maboy wakiwa tu hapo kwa shughuli zao, hiyo mlango ya mbele inapigwa teke ingine ya kimataifa. Kidogo kidogo maofisa wanaingia. Kwanza hata before introduction, before nini, kofi zinatembea kwanza. Yaani hii ni ile tu ya kuestablish dominance. Pa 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 pa, mabare mabare mabare. Kila mtu akishatulia sasa ndio wanaambiwa vile kunaenda ni aje. Tumeambiwa nyinyi ndio waga mnapiga wasichana hii town. Yeah, so pingu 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 pingu, kila mtu ingieni kwa hiyo Mariamu, tunaenda ndani. Hawa wase wanashindwa, sisi tunapiga nani? Huyu ndio anapigana huyu na demu yake. Sisi kazi yetu ilikuwa kuwa separate. Ah, no, haina mambo, twendeni mbele. Tutajulia huko. Wanafika pale mbele, wanapata ule dem wa huyu ako hapo. Anaulizwa, hawa walikuwa among wale watu walikuwa wanakupiga? Walikuwa wananipiga sana. So mmetuwestia time huko, mnatudanganya. Makofi, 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 makofi. Ehe, kaeni hapo. Sasa nyinyi mjue hapa hamtoki. Hii ofisi ya GBV ikifunguliwa hii asubuhi hii, munaenda ndani for a very long time. Wacha wanaume wapige magoti waanze kulia. Wanaume mpaka wanaangalia demo wanamuuliza, manze, ukipigwa na hii ghasia, si ni sisi tulikuwa tunawatoanisha, tunawaseparate. Dem hataki, anaangalia kando.
Maze wakabeg, wakabeg, wakabeg. One of the cops alikuwa ni same tribe na huyu now the guy mwenye amenipatia hii story. Akasikia, akakama, akaita huyu boy kando. Akamuuliza, ni nini maze? Wewe hata ukai mtu anaweza piga watu, ni nini? Akamwambia, mazee, huyu dem na chali yake wamekuwa wakisumbuana, wanapigana, sisi tuna wa separate kila time. Kila time. Sasa sijui imekuwaje ati sisi tunashirikiana na chali yake kumpiga. Akaambia huyo jamaa, usijali, nitasort hii story, mambo itakuwa sawa. So cop akaenda akapull pull strings hapo, akaongea na macops wenzake nini nini. Au macops wakakama wakaambia vijana, cheki ni aje, tumebonga bonga nini nini. But sasa unacheki mkishaingia kwa mganga hamwezi toka tu hivyo. So kabla hii ofisi ya GBV ifunguliwe mpatikane hapa, we ingieni kwa mifuko mifuko, pigieni wazazi simu nini nini, watoe kile wanatoa, tutoke, nyinyi mtoke mwende. Maboy wanajipiga piga mfuko, wanapiga piga masimu nini, wanaokota okota tuganji, wanapatia maafande. Maafande wanachukua maganji wanaseti kwa mfuko na maboy wanaachiliwa. So maboy wamejaa ngori mbaya. So wanangojea huyu chali, sababu ndio chali ya huyu, wamuulize, Buda, wewe unaona fiti tukiingizwa chini ya basi, mbona usemi kitu? But for some reason hapo nje ya stenje huyu boy atokei, wanashindwa kwani ameingia wapi tena huyu jamaa? So wametembea tembea pale kwa gate, wamngojee pale, ndio just in case mazee karao atoke ya change mind, watoke mbio waende. So wakiwa hapo kwa gate, wanaona hii kumbafu ikiwa na demi yake, wanatoka kawa wameshikana shikana mkono pale kwa parking, hata hawatembei sasa, wameshikana wanaanza kupigana mate hapo kwa parking. Manze walisikia nikawa wanaweza rusha mawe kwa hiyo police station, haki ya Mungu. Yaani maisha ya watu inaendelea. Ni kama hatujatoka kushikwa na tukapigwa mabare hapa usiku mzima. Hakukuwa kungojea mwezi ishe. Walienda kama wamechukua suitcase zao nje, wakaenda. Wakajiambia hii ni wenda wazimu, this is madness. Hii, this one is a mental illness. Na hawa watu wasipoingizwa kwa psychiatrist hawa mtawasoma kwa gazeti. Ameni email akaniambia, Mkuru, acha nikwambie, saa hii nikiona tu watu hata town wameshikana mkono naenda hivi. Sitaki hiyo upumbavu mimi. Imenionyesha mazee in a few months hakuna kitu sijaona. Wacha ikae. It's bad. Hawa watu wawili kama wana watch hii story mahali wako nyinyi, haya. Endeleeni tu hivyo. Wangwana, wacheni nifungie hapo. Naona siku imeenda sana, but imekuwa true sana. Nyinyi ni wangwana, watu wa nguvu, mubarikiwe sana. God bless you. Adios muchachos. Peace. Hey, it's done.